Nami nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa sehemu kubwa ya suluhisho katika wilaya yetu ya Rorya. Hospitali hii ya wilaya ilianza kujengwa mwaka 2018-19 ambapo imejengwa kwa awamu tatu mpaka sasa hivi ndiyo tunakwenda katika hii awamu ya tatu. Lakini jambo la pili, kwa sasa rasmi mimi kama mkuu wa wilaya niwakaribishe wakazi na wananchi wote wa wilaya ya Rorya waje kupata huduma katika wilaya, hospitali yao ya wilaya. Kwa maana sasa hivi majengo yale ambayo yalikuwa yana changamoto, tunatengeneza mikakati madhubuti kwa yale majengo ambayo tulikuta yana changamoto. Basi changamoto ambazo sisi tumedhirithi tunatakiwa kuwa sehemu ya suluhisho kama viongozi, na hilo ndio jukumu letu kubwa, kwamba hatutakiwi kuendelea kurithi na kuishi kwenye changamoto. Kikubwa ni kuwa sehemu ya suluhisho, na ndio maana tumetoa maelekezo kwa wataalamu kuendelea kufanya tathmini ya majengo ambayo yana changamoto ili tuone namna gani ambavyo tutaendelea kutatua hizo changamoto. Mwisho wa siku basi hospitali kiujumla iendelee kufanya kazi. Lakini jambo la msingi ambalo nataka nilisisitize, Mheshimiwa Rais analeta pesa nyingi sana. Kwa hiyo kama serikali ya wilaya hatutovumilia aina yoyote ya uzembe, hatutovumilia aina yoyote ya mtu kulegalega. Na nitoe wito na rai kwamba kwa watumishi wote ambao wako katika halmashauri ya Rorya, kila mmoja atimize wajibu na majukumu yake. Hatutokuwa sehemu ya kupepesa wala kuvumilia, kwa sababu jambo la msingi wananchi wanataka huduma, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba hizi huduma zinawafikia wananchi. Na ndio maana pale uzembe ulipofanyika wa utaratibu wa manunuzi, sababu kiutaratibu wa manunuzi ya serikali ni kwamba natakiwa mtoa huduma alete kwanza ile huduma yake au bidhaa au vifaa ambavyo vinatakiwa kuja, alafu ndio baadaye utaratibu wa malipo ya serikali yafanyike. Lakini tumeshuhudia kwamba wapo watu yuko mtu wa manunuzi badala ya kufata utaratibu wa manunuzi ya serikali, lakini kilichofanyika ni kwamba tayari mtu alianza kulipwa kabla vifaa havijafika. Lakini mwisho wa siku baraza la madiwani limetimiza wajukumu wake ya kumsimamisha mtumishi yule. Nami kama kiongozi wa wilaya, basi pamoja na kwamba wamemsimamisha, mimi natoa maelekezo kwa kamanda wa TAKUKURU kulifuatilia hili jambo kwa ukaribu zaidi, kutengeneza kuanza uchunguzi wa kina, lakini uchunguzi wa haraka, kwa sababu hatua kama hizi lazima tuhakikishe tunazichukua, kwa sababu tuendelee kufuatilia. Lakini wote ambao wanahusika na aina hii ya uzembe, maana yake lazima vyombo vya dola viendelee kuchukua hatua. Kwa hiyo wito na rai yangu na watumishi wengine wapo hapa kwamba serikali ya wilaya haitokuwa na simile, hatutovumilia na hatumuonei mtu yoyote haya katika kuhakikisha kwamba tunachukua hatua kali kwa aina yoyote ya uzembe ambao utakaotokea. Lakini yapo ambayo mengine tunaendelea kuyashuhudia katika vile vifaa ambavyo vilitakiwa kuja vya thamani ya takribani milioni 335. Tayari vifaa vyenye thamani ya takribani milioni 100, milioni 200 almost vimeshafika. Kwa hiyo vinaendelea kufungwa tu katika hospitali ili wanarorya waendelee kupata huduma. Wito wangu na rai yangu, tulishatoa maelekezo na maagizo kwa yule mzabuni aliyepewa hiyo kazi ya kuleta hivyo vifaa na mpaka sasa hivi hajaleta. Maelekezo yangu ni kwamba hivyo vifaa vije mara moja, sababu hatua ambazo tutakazoendelea kuzichukua ni kubwa zaidi. Huo ni ujanja Na ni sehemu ya udanganyifu kama wadanganyifu wengine. Tunachotaka kuona katika wilaya yetu hii ya Rorya ni hospitali imekamilika, vifaa vipo, watu wa huduma wapo, wataalamu wapo, ili wananchi waendelee kupata huduma. Kwa hiyo tutaendelea kusimamia na tutahakikisha kwamba yale yote ambayo yanatakiwa kwenda sawasawa yanakwenda sawasawa, lakini nisisitize tu kwa wananchi wa Rorya wakaribie kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika hospitali yao hii. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mheshimiwa Rais.